Pia wiki iliyopita kulikuwa na taarifa kuhusu mganga kienyeji ambaye alileta taharuki baada ya kutumia ile jeneza kwenye shughuli zake za watu
Ndio nakumbuka
kuhusisha na masuala ya imani za kishirikina.
na iliandikwa sana kwenye magazeti ile. Iliandikwa mno. Lakini hapa tusitizane. Lazima tusitizane mjomba, kwamba tunasimama kwenye nini hasa. Sawa bwana, eh? Lazima tuambiane ukweli. Kuna wale ambao wamekuwa wakichukua sheria mkononi kuhusiana na masuala ya imani za kishirikina.
Mkononi.
Sawa bwana, eh? Lakini pia kuwepo kwa baadhi ya hao wapiga ramli, waganga, chonganishi ambao kwenye imani za namna hiyo.
Watu ambao na
Si ndio? Hapo ndipo ambako tunaposimamia.
Na pia katika imani hizo hizo kumewahi kutokea matukio ya baadhi ya jamii kuwapiga wazee wakihusisha na imani za kishirikina.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo issue ni maswali hapa yanakuwa mengi kwamba watu wanaanzia wapi kuanza kuhusisha mambo ya kishirikina na nini sababu? Hilo ni swali kubwa sana. Na kwenye kila mtaa, hata mtaa wako,
Mtaa wangu umefika.
kila mtaa Tanzania haukosi skendo za mtu mchawi
Utasema bwana, oh, sijui nime
ama mtu anayeumwa ugonjwa mkubwa.
mambo gani?
Huwa haukosi skendo. Yaani mitaa ya Tanzania. Labda kama hujaishi mitaani utasikia
Bwana hivi na hivi.
yule tayari. Sasa wananchi wao
Wanasemaje? Wananchi?
wanasemaje
Ala.
kuhusu imani za kishiri?
Kwa sababu wewe umefika mtaani kwangu au twende kwa wananchi kwanza? Bwana.
Sasa hiyo tamaduni zinakuwepo, mara nyingi tunasikia Shinyanga huko mara mtu amepigwa mapanga kizee akiwa na macho mekundu, basi anaonekana mchawi, anapigwa mapanga. Tunasikia, lakini mimi sijaona kwa dini yangu, lakini nasikia hii bwana. Kusema kweli bwana, ushirikina huu hata Mwenyezi Mungu nao pia kaukataza. Unaona, kwa sababu yenyewe ndo kama hivi, unaweza kumzania mtu kumbe sio, lakini wanatumia nini? Ushirikina. Sasa mambo kama haya yanakuwa haifai kabisa, hasa kupiga piga mambo ya ramli nini, inakuwa sio misingi kusema kweli, sababu ramli utapokwenda kupiga, basi mganga anaweza akakwambia bwana, nataka kitu fulani kitu fulani, ili mambo yako yanyooke. Kumbe matokeo yake unaenda kufanya mambo hayo kuwaumiza watu, au kwenda kuchukua kiungo cha mtoto au cha mlemavu, ngozi ya hii wanasema alumino. Hiyo mara nyingi ndio waganga ndio wanasababisha sana hii.
Kwa jina naitwa Gideon Mlambuguni. Unajua kila mkoa una tamaduni zake na desturi zake. Natolea mfano huko Shinyanga watu wanafuga hadi fisi. Nilikuwa 2015 nilikuwa kanda hiyo, kanda ya Ziwa. Fisi alitoka porini akaingia ndani kavaa kilemba kichwani. Geita mimi nilienda kushuhudia fisi kakutwa wamemuua huyo fisi, lakini ana kitambaa wapi? Kichwani. Kila mkoa na tamaduni zake. Ukienda Sumbawanga na miko yao, ukienda Mbeya na miko yao, ukienda wapi? Mimi siwezi nikashangaa kitu kama hicho. Ni asili yao wao.
Kwanza kwa majina naitwa Yohana Wageni. Kwanza ifahamike, mimi nina imani mbili, imani za Mwenyezi Mungu, jumla vitabu, sababu vitabu vinasadiki uchawi upo. Sasa usipojua uchawi upo, na maana mimi ni binadamu nikatae kusema uchawi hakuna, nitakuwa muongo. Uchawi upo sababu vitabu vya Mwenyezi Mungu vinadhihirisha kwamba uchawi upo. Kwa hiyo naamini uchawi upo. Mimi naamini sana. Ina maana Dar es Salaam hii kuna watu wengine wanaishi kwa njia ya ramli, hawafanyi kazi ya jasho ambalo wameambiwa na Mwenyezi Mungu wafanye kazi. Kwa hiyo maana wanaishi kwa njia ya ramli, maisha yanaenda hivyo. Unaona, kulingana na mtu aenda katatue tatizo. Anaenda hospitalini anakuambia bwana ugonjwa haueleweki, mtu anakuambia bwana nenda kafanya hivi kafanya hivi. Kwa hiyo ni ushawishi wa mtu kwenda kupiga ramli, kwenda kufanya nini. Mwingine anakuambia amefaulu, mwingine anakuambia sijafaulu.
Lenzi.
Bana, mitazamo ya wananchi kuhusiana na masuala ya ushirikina.
Bana. Du, bwana umeona hapo hicho ulichosema ndio na nimekipatia picha sasa uhalisia baada ya kuwasikiliza wananchi.
Umeshanifahamu?
Kwamba ni kweli.
Mzigo upo hivyo. Jamani, wakati tunaendelea bana, wacha tu nikukumbushe kipindi cha Pilika.
Kapilika.
Kuna watu hawajui kumaliza ugomvi mpaka walipe kisasi.
Bana.
Na kwenye kisasi akikosa leo na kuinda kesho.
Kesho, yani kwamba anabaki nacho kile muda mrefu.
Sasa.